Moussa Balla Conte ndio gumzo kubwa kwa sasa. Amesajiliwa kwenye klabu ya Young Africa, ametambulishwa Young Africa. Kwa nini amekuwa gumzo kubwa? Kwanza, Moussa Balla Conte wa kwanza kuapproach Moussa Balla Conte ili atue hapa nchini alikuwa Simba. Simba waliongea na Moussa Balla Conte muda mrefu tangia mechi ya marudiano ya Sfaxien na Simba kule Tunisia. Moussa Balla Conte akakubali kujiunga na Simba, lakini Simba walikuwa bado hawajaenda kuongea na klabu yake. Au unaongea na mchezaji, mchezaji unamwambia, mchezaji anakuelewa, yes. Sasa ile kukutana sasa timu na timu sasa ndio ilikuwa bado. Sakata likakaa kwa muda kama miezi mitatu. Moussa Balla Conte anasubiri ofa ya Simba ili ajiunge Simba. Sasa sababu kubwa ya Yanga kumfuata Moussa Balla Conte ni kwamba baada ya kuona Khalid Aucho kasema hawezi kuongeza mkataba na Yanga na anaondoka, Yanga wanatafuta mbadala wa Khalid Aucho ni nani? Baada ya kujua Yanga kwamba Simba vilevile washaingiza miguu kwa Moussa Balla Conte, lakini wameongea na mchezaji kwanza, hawajaongea na timu inayomiliki. Walichokifanya Yanga ni kwenda direct kwenye klabu ya Sfaxien kuongea nao na kumhitaji mchezaji, kwa sababu mchezaji ana mkataba na klabu yake, na jambo likawa rahisi. Yanga amefanya biashara na timu. Na tukumbuke CS Sfaxien imekubali ofa ya Yanga haraka kutokana ile timu kwanza kule Tunisia inapitia wakati mgumu wa madeni, inadaiwa, imekopa mahela mengi sana msimu uliopita ili kushiriki klabu bingwa Afrika. Sasa wanatafuta pesa za kurudisha madeni waliokopa. Mojawapo ni kuuza baadhi ya wachezaji wao ambao wana ubora, Moussa Balla Conte akiwemo. Kwa maana Moussa Balla Conte yeye ofa yake ya Yanga imetoka au imepitia moja kwa moja kwenye klabu yake. Na ndio maana tunamwona Moussa Balla Conte haikuchukua hata wiki mbili kumalizana na Yanga. Huyu mchezaji alikuwa kweli anatakiwa na Simba, lakini kutokana na Simba hawakuweka mkazo mkubwa kwenda klabu kama klabu kuongea, hawakwenda. Sasa sijajua hela ilichelewa kutoka ya Mo Dewji au la. Inawezekana hela ya Mo Dewji ilichelewa na kupelekea kukosa kumsajili na GSM kuwahi ili dili na kumsajili. Kwa maana hiyo tatizo kubwa ni wao wenyewe Simba walishindwa kuweka userious kwenye kumsajili Moussa Balla Conte. Kwa hiyo mimi nawapongeza Yanga kwa walichokifanya, na huu ndio ushindani tunaoutaka. Mimi nilisha kuonaga kwa wale ambao wanafuatilia soka la Ulaya, kuna mchezaji mmoja anaitwa Willian, mchezaji ambaye alicheza Chelsea kwa muda. Willian wakati yupo Shakhtar Donetsk, Tottenham Hotspur wakamhitaji Willian. Willian akakubali, akasema sawa, wakamtumia ndege ili aje Spurs wafanye makubaliano kuongea, usajili uende. Ndege ilipofika London, viongozi wa Chelsea walikuwa uwanjani. Walifika uwanjani wakamwona Willian, viongozi wa Spurs bado hawajafika uwanjani pale. Viongozi wa Chelsea wakamchukua, wakamwambia Willian, basi sikiza, sisi tunakuhitaji kwa timu yetu huko. Kiasi gani unataka? Nahitaji kiasi fulani. Baba, baba, baba. Wakamchukua, wakakamilisha kila kitu. Spurs wanafika uwanjani wanasikia Willian kashaondoka airport. Kumbe amemchukua Chelsea, wamemsaini naye mkataba, wamemalizana naye. Akawa mali ya Chelsea. Ndio inavyotakiwa, weka pesa mbele unapata mchezaji. Kwa maana mimi Yanga nawapongeza sana kwa walichokifanya. Wamechukua ile, wametumia nguvu ya pesa sasa. Na kweli wamewini kupata bonge la midfielder, kiungo mkabaji. Noma sana huyu mwamba.